Take over, take over, I will take over.
Sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku Macho. Mtakatifu Mungu wetu wa mbingu na nchi, wewe ni mwema kwetu, unayetupenda, unayetujali. Tazama leo ni siku ya tatu, Mungu wa rehema, ambayo sasa unakwenda kutuhudumia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu Bwana haujapungua. Ni wakati mwema katika asubuhi nyingine ya leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, mfalme wa amani, watoto wako Mungu. Tunajua unalo jambo ambalo Bwana umekusudia kwenda kupanda neno kwenye mioyo yetu Bwana. Mtumie mtumishi wako Yesu ambaye umemwandaa Bwana majeshi kupitia kinywa chake anapokwenda kusema neno lako la uzima. Bwana Yesu, ukaiweke tayari mioyo yetu Bwana. Mtumishi wako mtie mafuta mabichi, akanene kwa ujasiri. Neema yako Bwana isimpungukie. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Baba, karibu sana. Mungu akubariki.
Yes. Yes. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu. Tusalimiane tena namna hii hewani.
Amen.
Kama una amani kabisa, mwambie jirani yako uwe na amani. Karibu nyumbani mwa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana pia kwa neema pekee ambayo ametupa kibali tena kuwepo mbele zake katika siku nyingine ya Jumamosi ambayo ni siku ya nne ya tatu ya semina yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutupa afya njema, japokuwa nimekuwa na mafua mafua kidogo, lakini Mungu ameendelea kunisimamia. Sema amen. Ndio maana unasikia wakati mwingine sauti haiko sawa sawa, lakini naomba univumilie hivyo hivyo. Sema amina. Sema amen. Wangapi ambao wana amani toka tulipoanza semina hii wameipokea amani ya Bwana ndani ya mioyo yao? Tamani sana amani ya Kristo ikae ndani ya moyo wako. Kitabu cha Ayubu 22:21. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ili uwe na nini? Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Uwe na amani.
Na amani. Ndipo nini?
Ndipo mema atakapokujilia.
Kumbe bila amani hakuna nini?
Hakuna mema.
Hakuna mema yatakayokufuata. Na ndio maana somo letu la leo ninatamani, nilikuwa namuuliza Mungu niseme nini mbele za watu wako siku ya leo tunapoelekea kwenye Pentekoste, siku ya kesho ambayo ni siku muhimu sana. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako ni siku muhimu sana katika maisha ya wokovu, kwa sababu ndipo siku ambayo kanisa lilizaliwa. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Ni siku ambayo ilikuwa msingi wa wokovu wangu mimi. Mpaka leo nikatoka kuitwa shehe ustadhi, leo naitwa mchungaji na mwinjilisti. Sema amen. Sema amina tena. Ni kwa sababu ya siku moja tu ambayo Roho Mtakatifu alishukia dunia. Sema amen. Sasa ni siku muhimu sana. Sasa kuna mambo ambayo nataka niyazungumze hapo. Kuna sababu ambazo zinaweza zikakuzuia wewe usikutane na Roho Mtakatifu. Wakati usiku niko naomba, namuuliza Mungu ni nini kesho nizungumze na watoto wako? Mungu akaniambia zungumza juu ya vikwazo vinaweza vikazuia watu wasipokee Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wangapi kwanza walishawahi kupokea Roho Mtakatifu? Kwa mara ya kwanza kabisa aliwahi kupokea toka ameokoka. Inua mkono wako juu. Ulishawahi kumshuhudia Roho Mtakatifu ndani yako toka umeokoka? Ulipookoka uliwahi kumshuhudia kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu anakushukia? Nyosha mkono, uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Wangapi bado kwa uaminifu tu? Inawezekana kuna mtu mwingine alishawahi kushukiwa ila hajui kwamba huyu ndio Roho wa Mungu amenishukia. Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao hawajawahi kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yao hata mara moja? Usione aibu. Yesu anasema ukinionea aibu mimi, nami nitakuonea aibu mbele za nani? Za Baba yangu aliye wapi? Aliye mbinguni.
Kusema ukweli hata kuhudumia. Amen. Amen. Wangapi wanatamani kumpokea Roho Mtakatifu siku ya leo, kesho? Yaani hata leo leo unaweza kumpokea. Wangapi ambao wamempokea Roho Mtakatifu wakati tunaendelea na semina? Nyosha mkono. Aliona udhihirisho wa Roho Mtakatifu, au yamkini Roho Mtakatifu alishawahi kumpokea, lakini Roho Mtakatifu alizimika, kwa sababu una uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu, lakini akafanya akazimika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao hawajawahi kumpokea hata mara moja? Usione aibu. Ukiona hivyo hautampokea milele. Sasa mbona wakati nimesema walimpokea wameinua watu kama sita tu? Wengine hamjaelewa ninachosema. Eti wengine hatujaelewa. Nazungumza na watu wazima. Hamjaelewa. Mama, ulishawahi kumpokea Roho Mtakatifu? Sema tu kweli. Zamani. Si kile nasema alimpokea zamani lakini akafanyaje? Akazimika. Aha, wewe unasema ulishawahi kumpokea? Ulimpokea wapi? Ulimpokelea wapi? Zamani. Baadaye akapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema watu tusogee, alafu ni vizuri wale wa nyuma wakae mbele. Stop kidogo. Naomba wale wa nyuma kule wasogee hapo mbele. Usikae nyuma, sogea vitu vya mbele. Jaza kwanza viti vya mbele. Kwa nini mnapaogopa mbele?
Hutamuogopa adui.
Sema amen.
Sema amen. Hautamuogopa adui yoyote kwa sababu unamjua Mungu wako.
Sikiliza,
Ukiona watu wamejaa roho ya hofu ni kwa sababu ndani ya mioyo yao hawana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio anakupa ujasiri.
Tutaangalia hapa kazi ya Roho Mtakatifu
ndani ya Kristo na umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kuna mtu mwingine anasema, Roho Mtakatifu ndio nini? Acha hao wanene kwa lugha. Na mtu mwingine anashangaa kuona watu wengine wananena kwa lugha. Anasema yeye ananenaje kwa lugha? Na baadhi ya madhehebu mengine amesema hakuna kunena kwa lugha. Kwa sababu ukinena kwa lugha mpaka apatikane mtu wa kufanyaje? Wa kutafsiri.
Hiyo ni akili iliyokufa. Amen.
Hiyo ni akili iliyokufa.
Tutaangalia maandiko hapo. Paulo anasema
Anasema hivi, anenaye kwa lugha hunena na nafsi yake. Kuna wakati unaponena kwa lugha unanena na nafsi yako wewe binafsi. Sasa unaponena kwa nafsi yako sio lazima mtu mwingine ajue, kwa sababu Mungu anakuhudumia wewe, hataki mtu mwingine ajue matatizo yako. Kwa sababu kadhalika Biblia inasema kadhalika Roho mwenyewe hutujua udhaifu wetu, hutuombea kwa kuugua. Sasa wakati Roho Mtakatifu anakuombea, maana yake utakuwa unanena kwa lugha asiyojua mtu mwingine.
Sema amen. Wangapi wananielewa hapa?
Sasa unaponena kwa lugha asiyojua mtu mwingine, maana yake unaijenga nafsi yako. Yamkini kuna mahali ambapo umekwazwa, au kuna mahali ambapo kuna roho mchafu ambayo shetani ameipanda ndani yako, au kuna vita iko mbele yako. Roho Mtakatifu anakusaidia. Maana yake hapa haitahitaji mtu mwingine asikie. Ndio maana anasema pia, lakini mtu anenapo kwa lugha wakati mwingine hulijenga nini? Kanisa. Anapolijenga kanisa ndio pale ambapo Roho Mtakatifu atakuja kwa lugha inayotambulika na wote.
Amen. Amen.
Na kama hakuja kwa lugha inayotambulika na wote, ataachilia roho ya karama ya kutafsiri lugha kwa mtu mwingine. Wakati ule ule, wakati ananena kwa lugha huyu, kwa lugha ambayo watu hawaijui.
Kwa sababu sikiliza, Roho Mtakatifu anajua lugha zote.
Hata ukibuni lugha leo, Roho Mtakatifu anaijua.
Sema amen. Sema amen.
Ndio maana usishangae Mhindi ananena Kihindi, Mwarabu ananena Kiarabu, Mchina ananena Kichina. Au ukashangaa wewe mwenyewe.
Siku moja nilinena Kijerumani, sijui kimetoka wapi. Sijui ilikuwa Kijerumani, sijui ilikuwa kilugha gani.
Niko namwombea mama mmoja yuko Ujerumani kwa njia ya simu. Yule mama alikuwa na vita ya kila aina. Sasa wakati ananitafuta kwa njia ya WhatsApp, nikaona message. Ananiambia, nikaona number from Germany.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nahitaji kuongea na wewe. Ilikuwa sasa, anasema saa 6 mchana, nahitaji kuongea na wewe kwa masaa ya Afrika Mashariki. Nikasema haina shida. Ilifika mida Saa 6 saa 7 nilikuwa busy na shughuli fulani, akanipigia, akakuta missed call zake nyingi. Baadaye nikampigia, tukaanza kuongea. Sasa wakati tunaongea, Roho Mtakatifu ananishuhudia. Wakati sasa tunaongea, kuna vitu Roho Mtakatifu ananishuhudia. Baadaye wakati tulipoanza kuomba, Roho Mtakatifu akasema, Bwana amekukumbuka, amekuja kukujibu haja ya moyo wako. Sasa wakati tunaendelea kuomba, nikashangaa naanza kunena kwa lugha ambayo sijui. Mpaka baadaye nikamuuliza, tulipomaliza kuomba, nikamuuliza, hii lugha ambayo nilikuwa nainena unaijua wewe au ndo Kijerumani? Maana mimi sikijui vizuri Kijerumani. Akasema hamna, hata mimi mwenyewe sijui, sijawahi kusikia hiyo lugha. Sema amen. Kwa hiyo wakati mwingine unaponena kwa lugha, inawezekana Roho Mtakatifu anataka kushughulikia mambo fulani ya siri, hahitaji mtu mwingine ajue. Sasa wenzetu wale wa Seventh Day wanasema hakuna kunena kwa lugha, ndio maana mle makanisani kwao ni pakavu. Kuanzia Januari mpaka Desemba hakuna ananena kwa lugha. Sikiliza, Roho Mtakatifu yuko hivi, ukimwekea mipaka na yeye anakaa anafuata ile ile mipaka, anakaa pembeni, anakuacha na mipaka yako. Ukisema hakuna kunena kwa lugha, anasema haina shida, kaa hivyo hivyo. Na ndio maana wale jamaa wanatumia madawa ya kienyeji, wanaenda kwa waganga, ni kwa sababu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hata wakiombea pepo wanalibembeleza, toka basi, sasa utoke jamani. Pepo hadi linamwambia kalete maji kwanza bibi, alafu ndo litoke. Anaenda analeta maji, hebu leta maji, linataka maji ndio litatoka. Analeta maji, kunywa sasa, alafu utoke eti. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, ukisoma kile kitabu, naomba tuende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Mathayo. Tuangalie kitabu kile cha Mathayo, ile sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kile kitabu cha Mathayo ya ile sura ya 6 mstari wa 7.
Biblia inasema sura ya 6 mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali
Inasema nini? Ndio. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno.
msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Nisikilize vizuri. Jana niliongea pointi moja nikasema hivi, maombi yenye kibali mbele za Mungu sio kigezo cha kupayuka au kuwa mengi. Unapoomba maombi ili yasikiwe mbele za Mungu, Mungu haangalii kigezo cha wingi wa maneno yako. Unaelewa eh?
Amen.
Unaelewa eh? Haangalii kigezo cha wingi wa nini? Wa maneno yako, wala hoja ulizopeleka mbele zake. Ila kuna mambo muhimu anayoyaangalia kwenye yale maombi. Niliwahi kufundisha somo hili, maombi yanayojibiwa mbele za Mungu na yenye kibali. Kuna maombi yenye kibali mbele za Mungu. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Isaya 59 fungu la kwanza, Biblia inasema mkono wangu sio mzito hata nisiweze kufanya kuokoa, na sikio langu, mkono wangu sio mfupi hata nisiweze kuokoa, na sikio langu sio zito hata nisiweze kufanya kusikia. Maana yake ni Mungu anasikia kila unachokiomba, ila shida ni kwamba, je, kile unachokiomba kinapokelewa? Amen.
Amen.
Niko na watu hapa.
Amen.
Niko na watu hapa. Shida sio kuomba, shida je, kile unachopeleka mbele za Bwana kina kibali? Kwanza ni nini? Sio maombi tu yenye kibali. Moja, wewe mwenyewe una kibali. Yaani shida sio maombi. Maombi anaweza akayachukua akaweka pending, akaanza kuchunguza kwanza, wewe una kibali cha kuomba kile unachokiomba. Wewe nikwambie, maombi yenye nguvu, unaweza kuomba maneno mawili yakatoa matokeo makubwa. Sema amen. Sema amina tena. Ila shida ni kwamba una kibali cha kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mtu mwingine alifunulia waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 fungu la 14. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 fungu la 14. Sikiliza. Anaendelea pale. Anasema watu msipayuke payuke, msiombe kama watu wa mataifa. Kwenye imani ya Kiislamu tulikuwa tunaomba. Ukiingia msikitini hakuna watu wanaojua kusali kama Waislamu. Uongo kweli? Uongo kweli?
Ndio. Ikifika saa 1 jioni, sala ya nne. Ya ngapi? Ya nne. Ikifika saa 2 usiku unasali sala inaitwa Asha. Sala ya ngapi? Ya tatu. Vipindi vitano. Na kila kipindi kina rakaa.
Unapoona unasema Allahu Akbar, ile tunasema ni rakaa. Anaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amina. Hiyo ni rakaa moja. Nasema Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unatakiwa ufanye hivyo mara ngapi? Unarudi tena kusoma alhamdu, inaitwa suratul Hamd. Bismillahirrahmanirrahim, na baadaye unasoma sala nyingine, aya nyingine. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Ingelikuwa ni mimi ningempigia Yesu makofi.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sasa ukiwaangalia wale jamaa, ukaingia msikitini, mmoja wanafuata sheria, hakuna kuvaa viatu. Viatu mnaacha wapi?
Huo ni utakatifu wa kwanza.
Wanaacha viatu nje, wanasema hata Musa
aliambiwa avue nini?
Na akavua viatu. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya kwanza. Wakimaliza
hapo, tulikuwa na sijida kama andazi, imeisha. Ingia YouTube muangalie kaka yangu yule shehe ambaye aliokoka mwaka jana. Yeye bado ilikuwa inaonekana ndo ametoka kwenye. Umeumia? Haleluya. Maana mke wangu angekuwa hapa angenisodoa tena usiku. Kwamba wewe mtumishi, unaenda unaumiza watu tena unapiga piga makofi, angalia na watoto wale unawapiga tena. Hapendi kuwaumiza watu. Haleluya.
Aya, unavua viatu, alafu anakuambia vaa kanzu. Unavaa kanzu nzuri nyeupe au ya rangi yoyote, uko safi.
Lakini pia sema tu nimesahau kile kitabu. Kile kitabu nimekisoma, kuna kitabu fulani ningewaonesha jinsi
zile kanuni za sala zilivyo na taratibu zake na kanuni zake na sheria zake. Ukivunja sheria moja kwenye ibada, ukivunja umeharibu sala nzima.
Mfano bahati mbaya kamsusi, tayari
umeharibu. Inatakiwa ukatawadhe.
Wewe ukatawadhe kwenye kuratibu.
Wakati unasema
Allahu Akbar, tayari
umetengua udhu. Umetengua nini? Udhu. Kwa inabidi ukanawe kwenye nini? Ukatawadhe. Na kutawadha wanakuambia hata Yesu alitawadha na aliwatawaza wanafunzi wake nini? Miguu.
Si Yohana 13. Salitawaza. Wewe wako unatawaza.
Kama Yesu aliwatawaza wanafunzi wake miguu,
nyinyi huwa mnatawaza? Si mnakuja hapa wengine hata chooni mlitoka lakini mkasahau nani eh? Sio nyie, wale wa nje kule.
Sema amina.
Jamani, ni watu gani? Eh? Wakristo hamtawazi. Sasa kuna tofauti kati ya kutawaza na kutawadha. Sasa usije ukasema kutawaza kule.
Sasa wanasema utakatifu ni kutawadha, kuchukua udhu, kuvaa nguo safi imefuliwa. Hata kama mtoto amekojolea
mwenye umri kuanzia miaka 2 inatakiwa ile nguo ikafuliwe.
Ikafuliwe tena kwa
tena ikiwezekana isomewe na dua ili itakasike.
Wana zile sheria za Kiyahudi. Yaani sheria za Kiyahudi zote ndio wale wamezishikilia na wamekopi na kupaste.
Ukifuata Qur'an, Qur'an imekopi na kupaste sheria za Kiyahudi zote.
Mwache. Hata kama tumbo linauma, komaa hivyo hivyo mpaka umalize swala. Kama unaarisha sasa utajua wewe. Biblia inasemaje kwenye kitabu kile cha Mathayo 23? Nataka niseme nini? Na kuonesha kanuni na taratibu za kidunia. Yesu anasema msalipo msiwe kama watu wa nini? Wa mataifa. Sikiliza, ukifuatilia zile swala, hakuna swala yenye matokeo hata moja. Sio kwamba hawaombi, wanaomba. Je, Mungu anajibu? Ha? Niko na watu hapa. Niko na watu hapa. Japo tumeswali sala tano, lakini unaswali sala tano na mapepo yako ndani yako. Tena majini hayo ndio yanakulazimisha kwenda msikitini, usipoenda unapigwa. Kaulize mashehe ndio watakwambia. Usipoenda msikitini anakupiga, yanakwambia nenda kaswali. Hasa ukijiuliza, hili jini linanilazimisha mimi kusali. Sasa ni nini linafaidika nini mimi nikienda kusali? Kwa sababu tumeambiwa kuna majini mema na nini? Lakini ukisoma Qur'an vizuri, sura Kahf inasema majini hayawezi kumwingia mtu. Jini mwema hataki kumwingia nani? Anayekuingia ni jini mbaya. Sasa niulize swali, wewe unauliza maswali tu. Sasa huyu jini analazimisha kusali na msikitini tunaingia naye na shehe ana majini hata 200 300 yako ndani yake. Je, huyu shehe anamswalia nani? Na ni kwa nini ana majini? Anakwambia huyu ameasi. Sasa kama shehe ameasi, sina msikiti wote umeasi. Shehe anaswalisha shehe msikitini na ana majini. Unaambiwa jini mzuri hamshiki mtu. Akinishika nifanyeje? Akiingia ndani yangu huyu jini nifanyeje sasa ili atoke? Tumepambana namna ya kutoa majini, mizimu, mapepo imeshindikana. Anakwambia utasoma dua zetu Rukia, unasoma Rukia, unasoma Rukia, unasoma zile dua za Kiarabu, wewe nini? Ukisoma yataondoka, kuna wakati yataondoka. Soma dua ni kusoma, kunywa kombe na kombe. Kombe ni kama damu fulani, inakuwa na rangi nyekundu. Unajua kuna watu waishaenda tu kwa waganga hao, wakaandikiwa kombe za Kiarabu. Kuna wakati unaona hata kwenye nazi zile nazi, watu wameandika Kiarabu kwenye nazi. Unaona tu ni kawaida, unachukua unaenda kula. Kula tu. Utakulipukia bomu, utajuta. Sasa zile kombe unanyweshwa, unaambiwa kwamba hii itasaidia kupunguza. Lakini wakati mwingine wanakuambia mapepo hayaondoki, ila tunayatuliza tu. Mizimu ya ukoo haiondoki, ila tunaituliza tu. Unaisiisi, ila baadaye utatekeleza majukumu yake. Nikamwambia mimi sitaki kutekeleza majukumu yake, nataka yaondoke. Kwa nini ananilazimisha mimi niwe mganga wa kienyeji tu? Familia nzima tu waganga wa kienyeji. Kila aliyezaliwa awe mganga wa kienyeji, haiwezekani. Unajua mimi Mungu alipanda roho bado niko mdogo. Tangu tumboni Mungu amepanda roho. Nilikuwa nachukia vitu hivyo kwa kawaida. Nilikuwa sitamani kusikia kwamba mtu ana majini. Alafu majini hayakuja ovyo ovyo. Ilikuwa sio kazi rahisi. Wakati sasa unaingia kuanza kujifunza uganga, yale majini yamenisumbua na kunitesa bado mtoto mdogo. Ndio baadaye ikabidi sasa nianze kusoma zile dua na nini kwa ajili ya kuendelea kuituliza ndani yangu. Nilikuwa na jeshi la mapepo. Majini yalikuwa yanainuka yanaongea kitu cha kawaida. Umelala usiku unaweza kuonyesha kitu fulani, unaona ndoto za kupaa tuliziota sana. Na watu wengi wameota ndoto hizo sana. Unaota unapaa. Mara unakimbizwa na mtu, unakimbizwa na afu unapaa. Unaona kawaida tu. Unafurahia kwenye ndoto. Ah, nimepaa bwana. Au wakati mwingine umefika kwenye mlima, alafu kule chini kuna bonde kubwa, unaona unapaa. Au unaona kuna shimo, alafu unaruka juu. Zile ndoto maana yake ni ishara kwamba umeshaunganishwa kuzimu. Kuna mapepo yako ndani yako. Yamekuunganisha wapi? Kuzimu. Nikamwendea siku moja shehe. Shehe kabisa wa msikiti wetu wa Ijumaa. Naomba muongeze sauti kidogo, maana spika hazina sauti. Na nilikuwa natumia nguvu nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Siku moja nikamwendea shehe, nikamwambia shehe, nataka unisaidie. Hii mizimu inayonitesa, nimevaa yale matendeki, nimevaa manini, nilisha. Baba wakati huo ni mganga, sisi tunafanya kazi pale za uganga. Nyumbani ilikuwa kama hospitali ndogo. Wajinga wapumbavu hao wanaleta kuku Kuoshea na dawa, kumbe tunataka la kuchemshia maji ya kuoga. Leta shuka leupe la kuogea dawa kwenye swala la kujifunika. Uje na kitenge kizuri kipya ili tuoshee mikosi. Kumbe ni kitenge cha mama. Inawezekana mama amekosa nguo. Soma kitabu kile cha Mathayo 23. 23, soma mstari wa 6. Inasema,
Hupenda viti vya mbele.
nenda mstari wa 13.
Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
Aha. Wanafiki. Aha. Kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni,
ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawamwachi waingie.
nyiwe wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Endelea. 14.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Naomba twende ule mstari wa, nenda hadi mstari wa 23.
Niruke. Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Ngoja, mstari wa 25.
25.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na nini? Na kiasi. Kuna dini zinawafanya watu wawe wasafi nje, lakini ndani wabaki na nini? Yaani sikiliza, ni shehe, ni pastor, ni mchungaji, ni askofu, lakini ni mzinzi. Huyu tunasema ni msafi ndani eti.
Chafu.
Unaenda kusali Allahu Akbar vipindi vitano, lakini usiku unapaa kuna ungo, unaenda kuaga. Unaenda kuaga kwenye nyumba ya mtu. Unamwagia, unaingia, unamfanyia kumfanyia, unafunga maisha yake, tunachukua watu usiku ule, unafanya vitu vya ajabu. Ndani umefuga nyoka. Nyumbani sisi walikuwa wamepotelea ndani nyoka wawili aina ya chatu. Nyoka aina ya chatu huwa ni ishara ya mizimu, ni mapepo yaliyovaa sura ya mizimu. Sasa Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, ambao mnaosha kikombe kwa nini? Kwa nje, lakini ndani kimejaa nini? Uchafu. Pale chini anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, ambao mnapaka makaburi chokaa kwa nje. Na kuna Wakristo humu ndani wanapaka makaburi kwa nje. Ukimwangalia uso wake na sura yake ni msafi. Anakuja kanisani kila kipindi yupo, kila ibada yupo, lakini ndani amejaa uchafu wa kila aina. Ni mzinzi, ni kahaba, ni msengenyaji, ni mwongo, hana roho ya kusamehe, amejaa chuki ndani ya moyo wake. Sasa Mungu anatuangalia, anasema ninaangalia kwanza moyo wa mtu. Sikiliza, huwezi kupokea Roho Mtakatifu kama ndani yako bado kuna uchafu. Haleluya. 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 Sikiliza. Na ndio maana watu ukiangalia dini ya Kiislamu, hata wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa macho ya nje unasema hii ndio dini ya kwenda mbinguni, ndio dini takatifu. Kwa mtindo wa maisha, ukiangalia hata mabinti wanavaa vizuri, wanawake wanavaa shungi mpaka hapa, na nikabu zingine utafikiri ni pepo. Yaani mtu amevaa manikabu, inaonekana tu macho kama ninja, sijui ninja squad, sijui ninja nani wa ninja squad. Mtu amevalia hapa, anakuambia haitaki hata viganja vionekane. Anafunika, wakati mwingine anavaa hadi socks kwenye mikono ili usione, kustiri mwili wake. Wanafundisha kweli kujistiri. Wanawake wote wanavaa juba au vitambaa, hautaki kuingia msikitini huko na kichwa wazi kama hivi. Mwanamke anakuwa smart, ukimwangalia mwanaume yuko smart, lakini smart ni wa nje tu. Mungu hangaiki na huo, sema amina. Shetani pia hangaiki na usafi wa nje, hautamsumbua. Sema amen. Sema amna.
Amen.
Ingelikuwa kama shetani anahangaika na usafi, tusingekuwa hapa leo. Ndio maana Yesu akasema pepo amtokapo mtu Anarudi kwa nani? Kwa mtu kuangalia, je, ndani yake ni pasafi au ni pachafu, pamepangwa vizuri au kuna kitu kimeshakaa ndani yake. Kwa hiyo ukitegemea pepo likitoka ndani yako, tegemea Roho Mtakatifu aje ndani yako na uwe na shauku, kwa sababu roho chafu inapoondoka ndani ya mtu inahitajika roho nyingine ya Mungu ikae ndani yako. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Sikiliza sasa, ukisoma hapa Yesu anasemaje? Tulikuwa pale kwenye Mathayo 6:7. Nataka nikupeleke taratibu. Anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kuna wakati unapokea vitu hata kabla hujaomba. Unapohitaji tu, unaponia. Biblia inasema kwenye Isaya, mkiwa katika kufikiri Bwana anajibu. Mkiwa katika kuomba hutenda. Sikiliza, kuna wakati unafikiri tu, Mungu, huu ugonjwa kwa nini hivi? Bwana anaanza kukuponya. Anakuandalia utaratibu wa kukuponya. Unafikiri fikiri juu habari ya uchumi. Mungu, kwa nini hali ni mbaya ya maisha? Mbona sina hata mia tano? Bwana anakutengenezea mazingira ya kukuingizia kipato. Anakufanyia njia pasipo na njia, kwa sababu una kibali mbele za Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu na ni warithi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu Baba yetu ndiye anajua haja ya mioyo yetu. Sasa hapa Yesu anawafundisha namna ya kusali. Nataka tuisome ile sala ya Bwana ile. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, kila mmoja aseme,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje,
ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi
tuwasameheavyo wadeni wetu,
tuwasameheavyo wadeni wetu,
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mkono yule mwovu,
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mkono ule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Ukiangalia ule mstari wa 14, pointi ambayo nataka hapa uichukue. Sikiliza. Ili moyo wako uwe safi. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Tulikuwa tunajifunza hapa malango, namna ya kufungua malango ya mafanikio au malango yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho. Sasa malango hayawezi kufunguka. Kuna wakati malango yamefungwa na moyo wako. Ndio maana juzi Mungu ananiambia kuna watu wana moyo wa kutokusamehe. Mtu hajawahi kusamehe, yaani akikosea mtu hasamehe. Fungua kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 fungu la 7. Tukaangalie chanzo cha roho ya kutokusamehe kwa mwanadamu.
Kama ukitenda vyema
Biblia inasema wakati Kaini na Abeli wameenda kutoa sadaka. Wameenda kutoa nini? Wameenda kutoa nini?
sadaka.
Nataka tuangalie namna shetani anavyopanda roho chafu ndani ya watu. Kwa nini unakuwa na moyo wa kutokusamehe? Kwa nini unakuwa na moyo wa chuki ndani ya moyo wako? Roho ya chuki inatoka wapi? Shetani huwa analeta roho, anapanda roho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajawasamehe waume zao mpaka anakufa. Na ukifa hujasamehe hautaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya watu wasiosamehe. Anasema mume wangu aliwahi kunikosea, yaani kwa kosa lile sitasamehe. Mke wangu alinikosea, kwa kosa lile sitasamehe. Ukishasema hivyo, sikiliza, Mungu anasema pale kwenye ule mstari wa ngapi? Wa 8. Ule mstari wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe na ninyi. Kumbe msamaha unaanza kwetu. Ili sisi tupokee msamaha, tunahitaji sisi kwanza tufanye ili tupokee msamaha kwa Mungu. Kuna watu Mungu ameshindwa kuwasamehe dhambi zao. Utaomba usiku na mchana mpaka jioni, mpaka kesho kutwa. Utafunga hata siku 40 hata kusamehe. Kwa sababu moja, umeweka kifungo cha kutokusamehe wewe. Umezuia msamaha. Lango la msamaha kutoka kwa nani? Kumbe kanuni ni ndogo tu. Anza kwanza wewe kufanya kusamehe. Na unaposamehe Achilia kwenye moyo wako.